Tukisonga mbele ni kuwa vita vya maneno vinaendelea baina ya seneta wa Bungoma Wafula Wakoli na gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka. Wawili hao wamekuwa wakirushiana cheche za maneno kuhusiana na matumizi ya pesa kwenye kaunti ya Bungoma. Seneta Wakoli ameendeleza shutuma kwa gavana huku akimtaka kuelezea jinsi fedha zilivyotumika. Ben Mike Wekesa na mengi zaidi.
Wheelbarrow na mkokoteni ndio kitu naweza sukuma, lakini kobe anatembea japo polepole, lakini atafika. Mumenipa kibali nikabiliane na gavana.
Seneta wa kaunti ya Bungoma, David Wakoli, akizungumza kuhusu jinsi ufisadi umeonekana kutoka kwa mgao wa basari hadi kwenye sherehe za Madaraka, ambapo milioni 25 ilidaiwa kutumika kununua maua ambayo hayakuleta uzuri wowote na kuonekana kuwa na thamani hiyo. Seneta alisema kuwa maua yalipandwa katika saa zisizo za kawaida, huku akiongeza na kusema kuwa alichaguliwa kupigania raia na kuwalinda dhidi ya kubaguliwa kisheria.
Nyinyi watoto wenu, na mimi nashukuru Mheshimiwa George. Every time I ask you, watoto wa bursary na scholarship, what is the problem? Mheshimiwa George anasema wameuliza serikali pesa lakini haoni pesa. Na mimi pesa ninaleta Bungoma. Sasa mimi nimekuja kuwauliza kibali kwa sababu uongozi unaanzia nyumbani. Tumekuwa na siku ya madaraka Bungoma hii. Na mimi nashukuru ma MCA hawana madharau, hawapingi maendeleo Bungoma hii. Serikali iliwaomba 148 million kurembesha mji wa Bungoma. Na gavana akasema 25 million ya kupanda maua. Nyinyi mnaishi hapa Msukoma Muslim, ukienda town, hiyo maua ni ya 25 million.
Vilevile, seneta pia alidai kuwa gavana na maafisa wake hawakutoa chakula wala usafiri kwa watoto waliokuwa wanapaswa kupashwa tohara, lakini walikuwa na pesa za safari ya kwenda nchi jirani ya Uganda kwa shughuli ile ile.
Juzi wamekuwa Sang'alo wakizindua mradi wa kutahirisha watoto. Hata kupea watoto lunch hueleza rahe sendi hata transport huchengo tawe, lakini serikali, gavana na mawaziri wake wamekuwa Uganda wakiminya. Hiyo pesa imetoka wapi?
Kwa usemi wake, Seneta Wakoli Wafula alimtaka spika wa bunge ya kaunti ya Bungoma kumuita waziri wa fedha kuwajibikia matumizi ya fedha ya kaunti hiyo.
We must summon the Minister for Finance to explain to the county assembly where our money has gone.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.